Ni matumaini yangu hujambo na ni buheri wa afya kabisa. Karibu tuzungumze taarifa kemkemu za kimichezo, lakini wewe ambaye bado huja subscribe basi tafadhali subscribe, ama ni mara yako ya kwanza kutembelea kurasa wetu basi tafadhali subscribe ili kuwa miongoni mwa wale watu wanaopata taarifa kemkemu na kwa wakati zaidi taarifa kama hizi. Bwana, huko Msimbazi, baada ya marekebisho mbalimbali katika dirisha hili dogo kupitia kocha wake mkuu Abdelhak Benchikha ambaye amependekeza usajili huo ndani ya viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Abdelhak Benchikha atakuwa na kazi ya kufanya ingawa ripoti yake inasema bado anahitaji wachezaji kadhaa ili kufikia ndoto zake juu ya kikosi hicho. Baadhi ya maingizo mapya ambayo yameingia katika kikosi hicho ni Babakari Sali, Ladack Chasambi, na hii leo tumeona utambulisho wa Edwin Balua akiwa ni nyota mpya katika viunga hivyo, lakini pia tumemuona Frank Kobla ambaye ni mshambuliaji lakini ameambatana na Pa Omar Jobe ambaye pia ni central striker ambaye amekuja kujumuika katika kikosi hicho ili Benchikha kutimiza malengo ambayo amejiwekea. Na ripoti yake hiyo aliitoa kipindi yupo katika michuano ya Mapinduzi wakishiriki huko visiwani Zanzibar, na baadaye akatoa taarifa ama akatoa tathmini juu ya kikosi chake hicho na wachezaji baadhi ambao wamepigwa panga ni Moses Phiri, Jean Othos Baleke, wote wakiwa ni washambuliaji ambao kocha Abdelhak Benchikha hakuwahitaji katika kikosi chake hicho. Twende tutazame kikosi ama tukiangaza kikosi cha Abdelhak Benchikha ambaye sasa atakuwa na machaguo mengi zaidi katika viunga hivyo. Kwa upande wa goalkeeping kutakuwa na Ayub Lakred, Aishi Salum Manula, lakini pia yupo Ali Salim Katolo. Wote hao wamekuwa na kiwango bora zaidi, wapo katika milingoti mitatu. Lakini pia katika eneo la center back, yani kuna Henock Inonga Baka Varane, lakini pia yuko Che Malone Fondoh, lakini pia yupo Hussein Kazi ambaye hivi sasa amewaka kweli kweli, lakini pia yupo Kennedy Juma Wilson, lakini kwenye mbavu ya kulia yupo Shomari Salum Kapombe, lakini pia yupo Duchu ambaye anaweza kucheza nafasi hiyo, lakini pia kwenye mbavu ya kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Junior yupo, lakini pia yupo Israel Patrick Mwenda, lakini wachezaji wengine katika viungo wa katikati yupo Sadio Kanouté, lakini pia yupo Babakari Sali, lakini pia yupo Mzamiru Yassin katika eneo hilo, na katika eneo la ushambuliaji yupo Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama yupo, lakini pia Fred Kobla na wengine wengi. Wewe kama mdau na mshabiki wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza kupanga kikosi chako na nini maoni yako juu ya kikosi hicho ambacho nimekutajia hapo katika maelezo hayo. Lakini pia usisahau kusubscribe. Asante.